Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Niseme kabisa wazi kwamba hakuna uwekezaji wa maana mkubwa na wa maana katika jamii kama uwekezaji katika elimu. Kwa hivyo nipo hapa kwa kweli kushuhudia, lakini kuwatia moyo, lakini tatu kuwashukuru sana ndugu zetu kwa uwekezaji mkubwa wanaofanya katika sekta ya elimu. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru taasisi zote za dini katika nchi yetu ya Tanzania kwa kazi kubwa wanaifanya katika uwekezaji katika sekta ya elimu, kwa sababu wanaisaidia serikali kuandaa taifa la kesho kupitia kwa vijana hawa. Lakini kwa kipekee nishukuru sana kanisa na shule hii kwa uwekezaji katika swala la maadili, ambao ni changamoto kubwa kwa sasa katika vijana wetu, kwa sababu wao hawatoi elimu tu, lakini wameweka msingi mkubwa katika swala la maadili. Na la mwisho niwashukuru kwa kuunga mkono sera ya serikali ya kutokuwa na ubaguzi. Pamoja na kwamba shule inaendeshwa na kanisa, lakini kwa kweli inachukua watoto wa dini zote bila ubaguzi. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa, na kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana.
Baba, hiyo nauli ya kuendea chuo cha uchungaji eh? Chukua maokoto baba, maokoto muhimu.
Leo tuna shughuli mbili kwa pamoja. Tuna mahafali ya 19 ya darasa la 7 na pre-standard 1. Lakini pia kwa neema ya Mwenyezi Mungu leo tunatimiza miaka 25 tangu tuanzishwe kwa darasa la kwanza kwa shule yetu.
Jubilee hiyo.
Ni Jubilee. Kwa hiyo tuna Silver Jubilee leo ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine tumeona kwamba tukualike uwe mgeni maalum katika shughuli hii. Unapokuwa mgeni rasmi tunatengeneza historia yetu ya miaka 25.
Nashukuru sana kwa kunipa heshima hiyo.
Asante sana. Tumejikita sana katika maadili na kuandaa watoto kwa maisha ya baadaye. Mara nyingi watu wanaangalia maisha ya sasa tu, lakini sisi tunaamini kwamba kuna maisha baada ya kifo pia. Huyu mtoto anaandaliwaje kwamba baada ya hapa, imani inatuambia kuna pepo, kuna kwenda mbinguni. Je, huyu mtoto atafika? Ndio maana shule yetu inaitwa Bethel, the gate to heaven. Yaani ukiwa Bethel tayari katika lango la kuelekea mbinguni.
So we have to prepare ourselves in order to meet our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. I say again, prepare to meet your God. Prepare to meet your God.
Tuna kazi kubwa tunayoifanya katika kuelimisha watoto kwenye maeneo makuu matatu. Tunaelimisha kiakili kwamba lazima watoto wawe na akili, ni taifa la kesho. Lakini pia kimwili tunawapa lishe bora ili waweze kufanya vizuri, kuperform vizuri madarasani. Lakini pia tunawaelimisha kiroho kwamba lazima wawe na maadili, na taifa lisilo na maadili ni taifa mfu. Tukiwa na vijana walioelimishwa vizuri, waliojengwa vizuri kiroho, watakuwa na hofu ya Mungu, lakini pia taifa litakuwa limejenga msingi mzuri wa maadili, na popote wanaweza kuwa watumishi wazuri. Tutapata mawaziri wenye uadilifu, tutapata wakuu wa mikoa waadilifu, waganga, walimu na kila nyanja. Kwa jambo hilo tunamshukuru sana Mungu, kanisa limekuwa likifanya na kujitahidi sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.